Ningekuwa na sauti ya Ahmed Ali ningesema wana Simba, alafu nisikie lile shangwe lao la kuweza kuitikia kauli hiyo. Nakumbuka hiyo ni katika dimba la Benjamin William Mkapa, dimba ambalo limekuwa likishuhudia mnyama akiweza kutakata vilivyo, na ni moja kati ya dimba ambalo limekuwa likisababisha Waarabu wengi kuweza kuangua kilio ambacho hawategemei kama ingetokea namna ile ambayo Simba wamekuwa wakifanya na kuweza kuhakikishia ule ubaya ubwela unaendelea kukata huku na kule ili waweze kupata matokeo yao. Huenda wana Msimbazi leo wana furaha isiyo kifani kutokana na taarifa ambayo imetolewa na bodi ya wakurugenzi kuweza kutangaza rasmi kwamba wametemana na meneja Pantev, Dimitar Pantev, Pira Mifegi, Pira Mihereni, Pira Mitatu, mwanetu ambaye alikuja Simba baada ya kuweza kuionyeshea ubabe katika dimba la Benjamin Mkapa kwenye mchezo wao dhidi ya Gaborone. Pale ndo Simba aliona kwamba mwanetu japo tumemtoa, lakini huyu ataweza kutusaidia kwenye mashindano ya kimataifa, jambo ambalo limeenda ndivyo sivyo. Sasa baada ya Simba kuweza kutangaza kwamba wametemana na meneja Dimitar Pantev, nikapita kwa Hans Rafael ambaye ni mchambuzi wa soka kuweza kujua ni kitu gani ambacho ameweza kukiandika kuhusiana na meneja Dimitar Pantev. Sasa Hans Rafael ambaye ni mchambuzi wa soka ameweza kuandika hivi: hii ndio Simba Sports Club, walimchelewesha sana huyu kocha, kila siku anawachezesha wachezaji namba ambazo sio zao, mara Ahu acheze namba 6, mara Maema acheze namba 6, mara Force namba 9. Basi hayo yote na timu ipate matokeo, timu inavurugwa na matokeo hakuna. Simba wamecheza kibingwa. Hilo ndo neno ambalo ameliandika mtu mzima Hans Rafael kwenye uchambuzi wake, lakini akasema pia nikusogezee baadhi ya details ambazo zinamhusu kocha au meneja Dimitar Pantev. Kwenye michezo ambayo ameisimamia Simba kwenye mechi 5 ameweza kushinda mechi 2, ameweza kutoa draw mechi 1 na kupoteza mechi 2. Simba wapo sahihi kuweza kumchapa kwa heri ama kuna namna ambavyo walitakiwa waendelee kumsikilizia, kwa kuwa sasa hivi ameshakusanya kila kilicho chake na tayari ameamua kunyoosha miguu na kuanza safari ya kurejea makwao kutokana na kile ambacho kimemkuta pale Unyamani. Bwana, mimi nikwambie tu kwamba usiache kusubscribe, lakini pia kugusa alama kengele, kwa kuwa data za Dimitar Pantev umezielewa. Mechi 5, ushindi 2, sare 1, vipigo 2, magoli 6 ya kufunga, magoli 4 ya kufungwa. Huyo ni meneja Dimitar Pantev.